Ah, Shosh. Habari yako?
Mzuri.
Kwa mzima?
Eh.
Una nini unatengeneza hii?
Natengeneza hii udongo.
Hii ni samati ya ng'ombe.
Eh, ma, Na mchanga hii.
Eh. Kwani unataka kutengeneza nyumba?
Nyumba mvua inanyeshanga tu.
Habari yako lakini?
Ni mzuri kidogo.
Sijasalimia watoto hawa. Habari zenu? Mnatengeneza tu mahindi? Jambo sana, mko wazima? Mnaendeleaje toto? Mko poa? Oh, Shosh, ati mvua inanyesha kwa nyumba?
Eh, inanyesha kwa nyumba sana.
Mm.
Kama ya jana ilinyesha, nataka niende nikae.
Mm. Mm.
Kwa jido tunalala. Mtoto analalanga chini.
Mm.
Mm.
Anyway, Shosh, mimi naitwa Dan na ni vizuri mtu kujieleza Shosh.
Mm.
Mimi ni mjukuu yako.
Mm.
Kuna mtu nilikuwa nafanyia kazi kwa boma, nalinda yeye, nalindia yeye ng'ombe Shosh.
Mm. Mm.
Miezi 2 anipei pesa. Sasa njaa tu unaona vile nimekonda hivi Shosh, njaa inanimaliza kweli.
Mm.
Sasa nilikuwa naomba tu kama yenyewe umepika kitu ama hata kama unaweza kuwa na shilingi 20 unisaidie angalau nikule hata kama tu ni ndizi kwa njia. Nitafurahia kweli Shosh.
Mm-mm. Mimi kukula sio mbaya.
Mm.
Na sofa ende ukate mahindi mbili tuchomee huyo mtoto yangu. Mimi sukari ndio sina, sisi tunakunywanga majani ya mkavu.
Mm.
Unaweza kukunywa hiyo chai ya majani na mahindi.
Yaani maji sukari, I mean una maji kwa maji.
Majani tunaweka kwa inakuwa badare chai, yani maziwa hakuna, sina ng'ombe, sina chochote.
Mm.
Majani inapatikana saa zingine.
Maja.
Mahindi ndio hizi watuchomee.
Mm.
Amchomee mkuleko.
Sawa, haki nitashukuru Shosh. Haki maisha imekuwa ngumu.
Mm.
Napitia magumu Shosh.
Mm. Ni kijana yangu, shosho.
Mhm. Mm.
Mimi sijawahi kukuonako, natoka wapi?
Okay, mimi natoka upande wa Kipkaren Shosh.
Chabukarani.
Kipkaren eh. Sasa huko nilikuwa tumekuja kufanya kashughuli huko.
Eh.
Eh. Hebu tafuta mahindi haraka.
Sasa
Mm.
mimi naishi na shida shida tu hapa hivyo, naonanga kama kuna pambasuka, naonanga kama kumesha nini.
Mm. Mm.
Njaa ile nalalanga, shida ile ugonjwa inaniuma.
Mm.
Tabu tabu kwa mtoto wangu ni nakuwa mgonjwa hata sasa nikikuonyesha hii mwili yangu sio mzuri kuonyesha.
Unakuwa mgonjwa?
Mwili yangu ni maalama maalama tu.
Mm.
Kama mwaka moja na miezi 6 mimi nagonjeka. Hata jana nilikuwa tu mgonjwa na shinda.
Mm. Mm. Sasa Shosh, na wewe unaitwa nani Shosh?
Mtoto wangu
Majina yako unaitwa nani?
mimi naitwa Esther.
Mm. Oh, unaitwa Esther. Na mzee ako wapi?
Mzee alikufa kitambo.
Oh, wewe ni mjane?
Mama mimi ni mjane.
Okay.
Mm.
Eh, watoto naona wameleta mahindi. Anyway, Shosh, acha tu nikwambie ukweli.
Eh.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Eh.
Mimi ni mtumishi wa Mungu. Naitwa Apostle Dan Wema.
Apostle Daniel.
Dan Wema.
Hiyo jina ngumu.
Sasa nilikuwa tu nakupima nione wewe mtu akija hapa mgeni na ako na shida, unaweza ukamkaribisha ama hapana. Na nimeona kumbe nimeona uko na roho ya utu Shosh.
Lazima lazima mkaribishe tosamba mtu. Wale chuma mahindi.
Mm. Mm.
Akisha moto.
Mm.
Eh.
Sasa Shosh, kwa sababu umepita mtihani wangu, mimi nataka nikuwa baraka kwako.
Mm. Mm.
Leo nataka niwanunulie chakula. Kwa sababu tu umekubali kunisaidia, umetuma mtoto aenda aleta mahindi anichomee. Kwa sababu ya hiyo, hii shilingi 1,000 ni yako.
Eh. Eh, mama. Eh, Baba. Mungu wangu.
Hii shilingi 1,000 ni yako.
Mungu wangu Baba.
Eh, hiyo ni yako.
Mungu wangu Baba. Nitatoa wapi? Mungu wangu Nyasaye Baba. Ale zitabu yesi. Mimi nimeona shida.
Hiyo ni yako Shosh.
Shida nimeona Baba.
Alafu na kuongeza ingine.
Kweli Mungu amenipenda.
Ingine ndio hii Shosh.
Mungu wangu, Mungu amenipenda. Ah, Baba Mtakatifu, Mungu amenipenda kweli.
Ingine ndio hii Shosh. Eh.
Ah, nani anaweza kunipatia? Baba ni wewe tu.
Mm. Mm.
Kweli Mungu shuka. Mungu wangu mimi nalala njaa. Mungu mimi nashinda na tabu. Mtoto wangu anaponjeka matutu inamuuma. Inauma mtoto wangu mpaka asubuhi. Mtoto wangu analia mpaka nashinda la kufanya. Kwa ndoa yangu ilikuwa nini? Ah, Nyasaye Baba. Ai Baba Mtakatifu. Angalia hata kweli itaweza. Kwa mtoto wangu mradi.
Mm.
Mtutu inamuumanga.
Alafu ingine ndio hii.
Ah, Yesu. Ah, Yesu Baba umeshuka. Kumbe Yesu anakujanga na miguu yake. Kumbe Yesu anakuja na ama.
Mm.
Mungu wangu ananipenda.
Habari yako? Ulikuwa unachoma mahindi kweli? Oh. Oh, ulikuwa unawasha moto. Unaitwa nani? Kuja huku. Kuja huku nipee hug.
Mimi naitwa Sofa.
Unaitwa?
Sofa.
Unasomanga?
Ndio.
Okay, leo nimewatembelea ni wabaraka kwenu. Kijana unaitwa nani?
Yeah.
Unaitwa Ian? Shosh, hiyo pesa ni yako.
Nakuuliza kama nanipa hii pesa utakuwa ukinisaidia siku yote ama hapana? Kwa maana shida yangu imejaa miaka yote mpaka wakati nitakufa. Nitakufa na nitakuwa wapi? Sikujua la kwamba utakuja kama wewe malaika wangu. Natafuta mimi niangalie. Mimi sina baba, sina mama, sina bwana, sina hata shemeki. Niko tu hivi.
Hauna hata shemeji?
Sina.
Usilie Shosh, usilie. Mbona unalia Shosh kweli?
Ai.
Mbona unalia sasa?
Ai, Yesu Kristo.
Mbona unalia?
Mimi ndio.
Mungu anakupenda Shosh.
Mungu ananipenda.
Hiyo pesa ni yako.
Ni wewe ndio Mungu.
Hapana, mimi nimetumwa na Mungu.
Walisema kuna siku utamwona Mungu akikuja. Mungu ni binadamu, ni wewe. Ni wewe ulishuka na miguu yako nimekuona. Jina yako umeniambia ni ngumu sana.
Naitwa Apostle Dan Wema.
Apostle, nisalimie kwa mkono.
Barikiwe sana Shosh.
Barikiwe kwa mzima kusaidia.
Wacha nikutamkia neno la baraka. Kuja hapa niombee, kuja hapa niombee. Wacha niombee. Baba, ninatamka neno la baraka kwa ajili ya wapendwa hawa. Uzidi kuwabariki na uzidi kuwainua, maana wewe ni mwaminifu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Yesu. Yesu Kristo.
Bariki huyu mjane, bariki huyu Shosh pamoja na watoto hawa, maana unatenda makubwa, na katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Yesu. Yesu.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen. Amen.
Sasa nikirudi hapa niulize hapa ni kwa nani?
Esther.
Esther.
Esther Saulo.
Kwa mzee alikuwa anaitwaje hapo kwa hivyo?
Saulo.
Oh.
Saulo.
Hii nyumba mabati naona imezeeka kweli.
Ndio ya nini ndikubiri. Sijui likubiri kwa Kiswahili wanahitaji.
Elewa mimi.
Nyumba niliwachwa na Bwana.
Okay.
Sijawahi kutoka niende kwa ingine. Ugonjwa inanisumbuanga mimi, naona tabu sana. Naona tabu sana mimi. Lakini usiende, usiniwache kile tokea mwana wanje ulatiwanda usiende. Mimi tu wakati nitakufa mimi tu akuite jina yako wacha namba. Mungu unisike tu mimi tu, mimi sina mtu wa kunisaidia. Ai.
Guys, you can be a blessing to this to this shosh.
Nataka mahindi
Yeah, just send whatever you have. 0791863382. Daniel Wanyonyi is the M-Pesa name. Daniel Wanyonyi 0791863382. Tunulie ushoshi manguo, tuwe baraka kwake. Tunaweza mjengea nyumba, yote inawezekana vile tumekuwa tukifanya kwa wengine wale, na itakuwa ni baraka sana. Namba ni 0791 86 0791863382. Daniel Wanyonyi. Tubariki ushoshi. Unaona vile analia mpaka it is so touching guys, it is so touching. Yaani amelia kwa sababu hiyo shilingi 3,000 nimempea, ameona ni maajabu. Anyway, Shosh, tutaonana.
Unaenda kwa nini?
Nitarudi. Bye bye. Fanyeni hivi mkono, fanya hivi mkono kijana. Bye bye. Shosh bye.